Kwa makini hotuba ya rais ambayo imefanyika katika jengo hilo la bunge. Studioni basi sipo peke yangu bali na mwanahabari mwenzangu Ahmed Abula, kikosi kizima cha makala Zilizala Viwanjani na mhariri wa michezo gazeti la Standard Robin Toskin.
Naam.
Tuanze na Robin Toskin. Umefuatilia kwa makini hotuba ya rais. Je, umeridhishwa kwanza na hotuba hiyo haswa kimichezo?
Kimichezo sijaridhishwa. Ninaweza nikasema kuwa ni jambo la kusikitisha kuwa rais alitumia kama sekunde 5-6 hivi kuguzia habari za michezo kuhusu zile promises walituambia kwa serikali ya Jubilee itajenga viwanja vitano za kimataifa, na hadi kufikia sasa naweza nikakwambia kuwa hakuna chochote serikali ya Jubilee imetufanyia kama wanamichezo. Naam.
Ahmed Abula, Toskin amehesabu sekunde 1, 2, 3, 4, 5. Wewe umehesabu sekunde ngapi?
Ni kweli, manake ile hotuba Hassan Juma ilikuwa karibia saa moja na hotuba nzima, lakini ukiangalia michezo na mwaka 2017 ni mwaka mkubwa sana kwa michezo, ukizingatia michezo ambayo tunaandaa, mashindano ya riadha chipukizi yanaandaliwa mwaka 2017 nchini Kenya, mashindano ya CHAN pia yanaandaliwa Kenya mwaka 2018. Kwa hiyo ni mambo ambayo ilikuwa lazima Uhuru agusie kwa njia moja au nyingine, lakini cha kusikitisha ni kwamba tumesubiri, tukasubiri mpaka mwisho akamaliza hotuba, hatukusikia hata jambo moja.
Bado yupo katika eneo lile la bunge, sijui wewe bustani ya bunge ile, sijui pengine wewe ungekuwa, manake ataambiwa kulikuwa na makala Zilizala Viwanjani na ni kwamba watu hawakuridhishwa maana na hotuba yako.
Naam. Naam. Naam.
Pengine ni sekunde kama mbili utamuelezaje Rais Uhuru Kenyatta?
Kuhusiana na michezo atuambie tu ni mambo gani, pengine kuna mambo mengi amezungumzia Ali Manzu. Wakenya wamesubiri kwa hamu kuona mambo aliyozungumzia kuhusiana na miundo msingi ya michezo, kuhusiana na viwanja vitano vitatajwa mpaka siku pengine Jubilee itaenda tena katika debe, manake waliahidi viwanja vitano vipya vikapungua, baada ya vitano vikaja vikawa ni vitatu.
Vitatu.
Wakenya wanasubiri hata kimoja, hata kuona msingi pengine jiwe moja limewekwa mahali kuonyesha kuwa kuna dalili kutakuwa na uwanja, bado haijatokea mpaka hivi sasa.
Sasa ni kama ni viwili. Robin Toskin, kando na hizi ahadi, pia kumekuwa na kashfa nyingi sana.
Naam.
Kumbuka kashfa zile za Rio, waita Rio fiasco.
Naam.
Hajazungumzia hotuba yake.
Hajazungumzia, na nilivyosema kuwa ni jambo la kusikitisha kwa sababu waziri ambaye yeye mwenyewe alimtaja akamweka katika ile nafasi, hakuna chochote ambacho amekifanya. Na tulipoona kuwa mambo haya yalipochipuka kule Rio, na hata yeye waziri mwenyewe na maafisa wake katika wizara walitajwa, na bado tunaongojea Keriako Tobiko ambaye ni Director wa Public Prosecutions atuambie sasa amefikia wapi. Na ikiwa mambo yataendelea hivi kuwa rais anachukua sekunde 5-6 kujieleza kuhusu ni nini serikali yake imefanyia vijana na hasa watu ambao wana zile vipaji vya michezo tofauti. Kwa hivyo nafikiria tutazungumzia zaidi na pengine kusema moja baada ya jingine ni nini wamefanya, kwa sababu bado najua kuna kashfa kubwa yaja. Utakumbuka kuwa katika manifesto yao walisema kuwa wataanzisha National Sports Lottery, na hadi kufikia sasa tunaona kampuni tu tofauti nyingi ambazo zinafanya zile mambo za betting na serikali ile National Sports Lottery ilienda wapi?
Mkoa kama hekaya za Abunuwasi tu.
Tangia serikali ya Kibaki sasa imekuja kwake, na wao walikuwa wanasema katika manifesto yao kuwa serikali zile za kwanza hazijatilia maanani mambo ya spoti. Inakuwaje sasa miaka 4 Jubilee hawajafanya chochote? Naam.
Mpenzi mtazamaji, katika mitandao ya kijamii nimekuuliza, je, serikali ya Jubilee imewajibika katika utendakazi wake? Je, serikali ya Jubilee imewajibika katika utendakazi wake kimichezo? Sema nasi. Mwanahabari mwenzangu ni at Abula Ahmed, eh?
Naam.
Mimi nipo at Hassan Juma. Robin Toskin at Robin Toskin.
At Robin Toskin. Naam.
Alama ya reli Zilizala Viwanjani. Mpenzi mtazamaji, tutatilia maanani sana hotuba hiyo ya rais, ahadi alizotoa na hadi sasa ni ahadi zipi ambazo zimetimia, lakini tuenda madukani, lakini tutarejea kwa muda usiokuwa mrefu. Usicheze mbali, ni makala Zilizala Viwanjani, State of Zilizala Viwanjani, usio.